Habari.
Fresh fire moto, mambo mukide, mambo shega. Leo tuko kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yenu mzee wa mipasi milioni, balozi wa Munio Petrol Station, niko fine, niko moto kweli kweli.
Mmepoteza mchezo wa leo dhidi ya Mtani.
Namshukuru Mungu, timu nimeiona, nimefarijika kwa uchezaji wa wachezaji wangu na nimeona mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, ndio haya yaliyotutokea, na ndio maana Azam walichokifanya kutaka kutuletea mashine zile za VAR, video assistant referee, leo imejidhihirisha. Kama zingekuwepo nafikiri ingekuwa ngoma leo ngoma nagwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, leo ndio imejidhihirisha. Target kubwa sana nachotaka kuambia tu marefari. Simba Sports sisi safari tumesajili ile kisasa. Basi kidogo nayo waangalie wachezeshe ile fair. Ukiangalia hata lile goli na offside, tumenyimwa penalti. Tuna wachezaji wenye quality ya juu, watu wanataka waje huku kucheza mpira hapa, na ukiangalia bodi ya ligi pamoja na TFF wameipa msisimko ligi yetu pamoja na Azam. Kwa hiyo ligi imekuwa ni nzuri sana, watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kucheza mpira. Sasa ukiona mambo kama yale tena wanakwenda vile, kwa kweli wanakuwa wachezeshi ile kisasa, na ndio maana hii imekuja kusababisha hata kwenye mashindano ya Afrika, sio Afrika na mashindano mengine tumekosa waamuzi wa kuwapeleka. Hata hawa waliokota mipira tumeshindwa kuwapeleka. Wakae waelewe mpira sisi tunaupenda sana, na kama ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, duniani kwa ujumla, na kama leo uliona FIFA pale kuna ujumbe walileta ujumbe kadhaa walikuwepo uwanjani wameona kabisa. Sasa refa kama yule unampeleka wapi? Kwa hiyo wakae waelewe, sisi wengine tunapenda football, wachezeshe kwenye fair fair. Dabi sio timu ya mchezo, timu zinapokutana zinakuwa watu wamewekeza hela zao, wamewekeza mpaka wachezaji. Kwa hiyo refa anapochezesha fair kidogo inakuwa ina swing, lakini kama refa anakuja na maagizo yake kidogo anakuwa anatunyong'onyesha sisi watu wa football.
Kwa hiyo kilio chako hii leo ni refa peke yake.
Video assistant referee, refa leo kaja na maagizo yake, naona kabisa leo kaja na maagizo yake. Tumecheza mpira mkubwa, tumeenjoy, tumefurahi, timu yetu ni mpya, usajili wa kishindo wa kutosha, mwekezaji wetu ametia hela nyingi. Kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, leo nimeridhika na timu yangu ilivyocheza, sina mchezaji wote kumlaumu, wamepambana kwa jasho na damu. Nimefarijika, nimefurahi sana jinsi upambanaji ule.
Kwa timu ambavyo jinsi umeiona, unafikiri kwamba msimu huu unaoanza itakuwa ni timu ya kushindania taji?
Ndo maana yake sana sana. Hata wao wenyewe, hata ukiangalia leo tumecheza na timu ambayo inataka kucheza klabu bingwa barani Afrika. Sisi tunacheza shirikisho. Kama mtu akija kichwa kichwa anaweza kusema hawa huku ndio atakayecheza klabu bingwa, hawa huku ndio atakayecheza shirikisho. Vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Tumecheza mpira mkubwa, wachezaji wangu leo wamenyumbulika ile kisasa, kikosi ndio kwanza kinaanza kuungana, lakini tumepata mwalimu kijana Fadlu Davids, unaona kabisa anavyounganisha kwa haraka haraka. Leo umeona kabisa bumper to bumper, wachezaji wangu leo wamepambana, wamejituma ile kisasa.
Na shida ilikuwa mbele kule kwenye umaliziaji.
Ilikuwa mbele lakini sio kivile. Kama nafasi tulikuwa tunapata na mchezaji anakwenda kwenye move, naona kabisa kama zinarudishwa zile move, lakini kwa wale wote kote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimeridhika mimi na wachezaji wangu na ndio mpira jinsi ulivyo.
Kwa msimu uliopita kwenye Ngao ya Jamii mlimtoa Yanga kwa penalty, lakini msimu huu imekuwa ni goli moja. Mashabiki wengi wa Yanga walivyokuwa wakiingia uwanjani wakatarajia hii leo Simba atakufa goli nyingi zaidi. Wewe kwa upande wako, timu yako ulifikiria kwamba hii leo mngeweza kupoteza au mlikuwa mnaenda kushindana?
Swali zuri Kasimegeni, swali zuri sana.
Tulijua hilo mapema, na ndio maana hata uongozi wangu kupitia mwekezaji wetu ukaamua kufumua kikosi chote. Tulicheza na watani tukiwa Tanga, mimi nilikuwepo mechi zote zile pale mpaka tunafunga watani, tunaondoka na ubao hapa. Tumeondoka na ubao, tukaja tukakosa makombe yote mengine.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa kama ikusiu kwetu sisi, na tuliangalia timu yetu. Baada ya kuchukua kuwafunga watani, tuliondoka na ubao ngao hisani, tukajiamini sana, lakini pamoja na kujiamini wachezaji wetu quality yao ilikuwa sio vile. Nipo Tanga nilikuwa naona kabisa na watani kimpira walituzidi, lakini leo ukiangalia kabisa kikosi tulichokuwa nacho tumewazidi wao. Kwa hiyo ile tulichukua ngao hadi tunaenda kwenye matuta tukucheza vizuri sana sana, wote tukamsifia sana kipa wetu kwa jinsi alivyokuwa ameokoa zile penalty sare. Lakini hapa
Debora Mavambo Fernandez ni mrithi sahihi wa Clatous Chota Chama kwa jinsi ambavyo nimtazama katika mechi hizi mbili alizocheza.
ni vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi. Debora Fernandes Mavambo alipagu TK yake, uchezaji wake na vitu vyote, na ndio maana hata alipokuja kutoka yeye ukaona kama kidogo timu kama ikasheki. Ana quality ya juu, ana speed, ana ball balance, ana ball speed, ana ball play, ana ball control, ana ball foot, amekamilika vitu vyote. Ni mchezaji ambaye namshukuru sana alianza kumuona Debora Fernandes Mavambo. Ni mchezaji ambaye yani Simba kwa kweli kutoka tuna enjoy, ana speed sana sana sana. Mpira kama leo ulikuwa unaona ilikuwa wapo na kutangulizia tushindane umri, ndio kilichokuwa kimefanyika leo. Sasa kuangalia kama Clatous, yeye sana sana Clatous mbio zile hana.
Yeah.
Zile mbio yeye hana. Kwa hiyo na mpira wa kisasa lazima muwe na speed. Na ndio maana hata watani leo pamoja ile goli moja wamepata japo asante refarii, lakini unaona kabisa wametoka uwanjani wote wako hoi. Hawaamini kwamba Simba hii ndio ile, na walikuja na matokeo yao mikononi kama ulivyoniuliza ulivyokuwa umeongea mwandishi kwamba walikuja wakijua leo wanatupiga tano, matokeo yake wametoka hawaamini macho yao.
Ilikuwa ya balaa.
Hiyo ndio Simba, tumerudi ile sawa sawa.
Asante refari kwamba sio goli lile halali.
Hutaki kuumiza kichwa kakaangu.
Kwa nini?
Kenda kasheki karudi offside tosha, tukapata tuta, kakataa refari kinoma. Dhahiri shairi tumeona watu wote, lakini awali yote ndio football jinsi ilivyo. Mara nyingi maamuzi wetu wanakuja na matokeo mifukoni, mikononi, kwenye macho yao. Wakilitaka lao ndio lililotokea. Kama kungekuwa na viara ngoma leo ilikuwa nago ile kakaangu.
Asante sana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja tuzarau bajaji ndege tufikishe nyumbani.